Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم أن نكون من أصحاب النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid, tulimaliza kipengele cha al-ihsan, ndio, na leo tunakwenda katika taarifi tauhid. Tulimaliza hapo taarifi tauhid, tulimaliza. Leo tunakwenda katika adillatu tauhid, au sio? Dalili za tauhid. Dalili za tauhid. Kuna dalili nyingi ambazo zinaonyesha tauhid, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko dalili nyingi. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni katika dalili zenye kuonyesha jinsi gani ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kul huwa Allahu ahad, sema kwamba Allah ni mmoja, au kwa lugha tuliyoizoea kwamba sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, yule anayefaa kuabudiwa. Sawa? Anayefaa kuabudiwa ni mmoja, na yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko peke yake katika uumbaji na usimamiaji wa kila kitu, na yeye Allahu Samad, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye wa kukusudiwa kupewa malalamiko ya kila aina, ni yeye peke yake. As-Samad ni yule ambaye anafaa kulalamikiwa kwa kila mwenye shida, akamlalamikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Siende kwa mwingine yoyote. Ukienda kwa mwingine yoyote, basi hii sifa ya Samad umempa huyo ambaye umekwenda kwake kwenda kulalamika matatizo yako. Yeye Allah lam yalid wala yulad, yeye hajazaa, hana mtoto. Ni kosa kubwa kusema kwamba Allah ana mtoto, na viumbe vyote vinakasirika isipokuwa vile viumbe ambavyo havimjali huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini viumbe vyote vinakasirika akitokea mtu akasema kwamba Allah anaye mtoto. Mbingu zinakasirika, milima inakasirika, ardhi inakasirika, tena hasira kubwa katika hali ambayo anasema kwamba takadu samawati yatafaffarna watanshaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Vinakasirika viumbe vyote. Allah subhanahu wa ta'ala anavizuia, lakini kama ataviachia basi mbingu inatamani ianguke ituangukie sisi, ardhi inataka ipasuke pasuke tuzame chini, milima inataka ing'oke ije itukamate sisi, kwa sababu tunasema Allah ana mtoto. Ni kosa kubwa, maana yeye lam yalid, yeye hajazaa, hana mtoto, wala yulad, wala yeye hajazaliwa. Kwa hiyo akitokea mtu akasema kwamba fulani ni mwana wa Mungu au Mungu wetu sisi ni mtoto wa Mungu na yeye ni Mungu, kwa hiyo Mungu wao amezaliwa. Allah anasema yeye hajazaliwa.
Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa na uwezo wa kufanana na Allah, si katika sifa zake wala katika vitendo vyake wala katika majina yake wala katika dhati yake. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zake zimepwekeka Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiona kwamba kama zafanana kidogo na baadhi ya sifa za kibinadamu zinafanana kuzitamka, lakini kwenye vitendo hazifanani. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kusema, asema, na mwanadamu ana sifa ya kusema, asema. Allah ana sifa ya kusikia, asikia, na mwanadamu hivyo hivyo, na viumbe wengine wote. Allah ana sifa ya kuona, na mwanadamu ni hivyo hivyo anaona, na viumbe wengine pia wanaona. Allah ana sifa ya kukasirika, na viumbe wengine wanakasirika, lakini Allah pia ana sifa ya kufurahi, lakini na viumbe aliowaumba wanafurahi. Kwa hiyo unapotamka waona vyafanana, lakini ukenda kwenye utendaji havifanani. Allah asikia vile inavyofanana kusikia yeye, na viumbe wake watasikia vile wafananavyo kusikia wao. Allah asema vile inavyofanana vinavyofaa kusema yeye, na viumbe wake na wao wanasema vile inavyofanana kusema wao. Tunafahamiana? Hata sisi wenyewe viumbe kwa viumbe, basi tunatofautiana usikiaji wetu, tunatofautiana usemaji wetu, tunatofautiana hata kuona kwetu tunatofautiana. Kila mmoja anaona kwa vile ambavyo amejaliwa na Allah na vile alivyo. Na Allah na yeye anaona na anasikia, anasema, anakasirika na anafurahi, lakini hayo yote yanatokea kwa mujibu wa vile mwenyewe alivyo. Huwezi ukauliza swali wewe, acheka kama nani, akasirika kama vipi, asema kama vipi, asema lugha gani? Huwezi ukasema hicho kitu. Allah ajua lugha zote, lakini sisi hatujui lugha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza ukasema si asema Kiarabu. Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, sio kwamba Allah asema Kiarabu. Tunafahamiana? Yeye alichagua katika lugha alizowaumba wanadamu wote ni Kiarabu, bora ni lugha hii. Sasa tena wataenda watatafsiri, wa Makonde watatafsiri, Wajerumani watatafsiri, Waruguru watatafsiri, Waswahili watatafsiri, kila mmoja atatafsiri kwa lugha yake. Kama ambavyo vitabu vingine Zaburi, Injili, Taurati havijulikani lugha yake haswa, lakini imekuja kwa lugha za Kisuriani na nyingine zimekuja kwa lugha ya Kiarabu, kila mmoja katafsiri kivyake. Sawa. Kwa hiyo sifa yoyote utakayosikia anayo Allah, kubali kuwa anayo, usipinge kuwa anayo, kwa sababu ni kosa kumpingia na kumkatalia sifa, ni kosa. Lakini sifa hiyo usije ukaifananisha na chochote, au kitendo chochote anachokifanya yeye usije ukakifananisha na chochote. Lakini pia hafanani katika majina yake, Hafanani katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Sawa eh? Naam. Wakala ta'ala, akasema tena Allah mtukufu, wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahda, ukimtaja Allah ndani ya Qur'ani au wakati unasoma ukamtaja Allah peke yake, kama wasoma ukasoma Qur'ani, au kama unazungumza ukasoma Qur'ani ukamtaja Allah na kuwafahamisha watu ukubwa wake Allah peke yake, na ukasema yeye tu ndiye anayefaa kupanga kila kitu, ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, wengine wote hawafai. Ukisema hivi, basi wako wengine watafurahia na wako wengine watakasirika. Sawa. Wallau ala adbarihim nufura, wale waliokuwa wanataka hawataki kumsikia Allah anatajwa peke yake, kwamba yeye ndo anafaa kupanga ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu na taratibu za maisha. Basi ukisema haya, wao wanakasirika, wanaondoka, wanakimbia, hawataki kusikia hiyo maneno, kwa sababu na wao wanao wanaowategemea kuwapangia hivyo vitu, wawapangie ibada, wawapangie taratibu za ibada, wawapangie sheria na hukumu, na wenyewe wanaona kwamba wanafaa kuwapangia hivyo vitu, tena vinaendana kwa muda, kwa mujibu wa mazingira waliokuwa nayo na zama walizokuwa nazo. Kwa hiyo wanahitaji na wao wale wanaowaona wanafaa kufanya hivyo vitu, na wao watajwe. Usimtaje Allah peke yake. Na hata wenyewe wanaopanga hivyo vitu, ukimtaja Allah peke yake, basi watakuelekezea vita. Kwa nini wamtaja Allah peke yake wakati hata sisi tuna uwezo wa kupanga hizo ibada? Hata wazee wetu walitupangia ibada nzuri tu. Kwa nini unasema ni Allah tu ndo anafaa kupanga ibada? Kwa hiyo ina maana zile za wazee wetu zote hazifai. Kwa nini unasema Allah tu ndo anafaa kupanga sheria na hukumu? Kwa hiyo zile zilizopangwa na watu wetu nazo pia hazifai. Hata Wamarekani pia hawawezi kupanga sheria wala hukumu. Hata waheshimiwa wetu hawawezi kupanga sheria wala hukumu. Watakukasirikia, watakuchukia. Wao wanataka uwaambie Allah anaweza kupanga hukumu na ndiye mpangaji wa hukumu, lakini na fulani na yeye anaweza. Hichi ndio ambacho watu wanataka wakisikie, lakini ukisema ni Allah peke yake, wao wananuna, na vita havitaacha, havitaacha vita, kwa sababu watu wana watu wao na madhehebu yao na vikundi vyao, wanawapangia ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu. Ibada nyingine zimekutikana kwenye familia, watu tumezizoea toka zamani, tumezikuta zipo. Kwa hiyo huwezi kuja kutuzuilia sisi kufanya ibada zetu hizi. Sasa ukisema wewe unataka Allah tu ndo awe mpangaji wa ibada, hizi walizopanga wazee wetu, hizi zilizopangwa kwenye madhehebu yetu zitaenda wapi? Ukisema Allah tu ndo mpangaji wa sheria na hukumu, hizi zilizopangwa na waheshimiwa wetu. Kwa hiyo vita haitaacha dhidi yako, watakukasirikia. Na ukiona unazungumza tauhidi halafu watu wenye madhehebu yao na ibada zao za zamani na sheria zao na hukumu zao, hawakuulizi, bado hujazungumza tauhidi, unapita tu nyuma nyuma, lakini hujazungumza tauhidi bado. Hakuna aliyeizungumza tauhidi inavyostahiki ila alikutana na madhila, kuanzia mitume na wafuasi wao wote. Sawa eh? Wakala Allahu Ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu, akitajwa Allah peke yake kwamba yeye tu ndiye anayefaa kupanga kila kitu, wa kusikilizwa ni yeye tu, basi isma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, hukasirika nyoyo za wale wasioamini akhera, wanachukia chuki, wananuna. Na kama umekwenda msikitini kwao watakutoa, na inawezekana pengine ukaulizwa kabisa, unataka kuzungumza nini? Useme unachotaka kuzungumza. Usije ukasema Allah tu ndiye anayefaa kupanga ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu na taratibu za maisha. Usije ukasema hivyo. Ukisema hivyo ni kosa, kwa sababu wengine wote watakuwa hawana nafasi. Wakati watu wanapanga sheria, wanapanga hukumu, wanapanga na taratibu za maisha, na wengine wanapanga na hizo ibada zenyewe wanapanga vile vile. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wamemiliki misikiti, lakini wakiwa wana itikadi kama hizi, Allah akawaita washirikina. Na kila mwenye itikadi kama hizi Allah anamuita mshirikina. Huyo ni mshirikina. Madhali ana itikadi kwamba na mwingine anaweza kupanga ibada, huyo ni mshirikina. Madhali ana itikadi kwamba na mwingine anaweza kupanga taratibu za ibada au akapanga sheria au hukumu, huyo ni mshirikina tayari, kwa sababu anofaa kupanga hivi vitu ni Allah peke yake. Allah akawakatalia, wakaambiwa hawawezi kusimamia nyumba za Allah. Ma kana lilmushrikin an ya'muru masajid Allah, hawawezi washirikina, kwa sababu ukienda msikitini wataka kuzungumza kumtaja Allah peke yake, wao watanuna, watakautaje na vyama vyao, utaje na waheshimiwa wao, utaje na mababu zao na bibi zao, wapangaji wa ibada wao waliowapangia, utaje na wao. Ukiwaambia mimi sitataja hao, bali nitapinga hao, hawawezi kukubaliana na wewe. Ishma'azat qulubun, wanapinga, wanachukia, zinakasirika nyoyo zao. Na Allah amewaita hawaamini akhera, wale ambao wanachukua ibada kwa asiye kuwa Allah, wanaochukua taratibu za ibada kwa asiye kuwa Allah, wanaochukua sheria na hukumu au taratibu za maisha kwa asiye kuwa Allah. Allah anawakatalia imani yao, anawaambia hawaamini akhera. Kwa lugha nyingine ni washirikina. Hawa wasioamini akhera, la yu'minuna bil akhira, wanakasirika nyoyo zao. Wa idha dhukira alladhina min dunihi, lakini wakitajwa wengine wasiokuwa Allah, mtu akatajiwa dhehebu lake au shehe wake, kampangia ibada, taratibu za ibada, kampangia taratibu za maisha, hichi fanya, hichi usifanye, huyu msikilize, huyu usimsikilize. Wote hawa wanapangiwa hivyo vitu, kampangia sheria na hukumu au kapangiwa taratibu za maisha, basi hapo atafurahia. Kwa hiyo ili watu wakupende, usimtaje Allah peke yake, uwatajie na mashehe zao kwamba zile taratibu wanazowapangia ni sawa, hata kama hazimo kwenye sheria ya dini ya Kiislamu, basi zikubali hizo, hapo utakuwa salama. Vile vinavyopangwa na wapangaji wa sheria na hukumu ni sawa, utakuwa salama.
Kinyume chake utapata shida. Wa idha dhukira alladhina min dunihi, akitajwa mwingine, wakitajwa wengine wasiokuwa Allah, idhahum yastabshirun, wanafurahia. Utasifiwa, utapewa mapesa, kile unachotaka utapata, na utakuwa ni shekhe wewe mkubwa, nafasi utakayo utapewa. Ukitokea watu watainuka, kwa sababu na wao unawapambia sheria zao na hukumu zao na ibada zao na taratibu zao, unawapambia. Lakini ukiwa wewe unazipinga za kwao, Allah lazima hawa watakuchukia. Kwa hiyo jiangalie tu katika da'wa yako, wapendwa na nani na unachukizwa na nani? Angalia vizuri. Waqala ta'ala, dhalikum, yamekuwa hayo, biannahu, hakika yake, idha du'iya Allahu wahdahu, pale anapotajwa Allah peke yake, kafartum, nyinyi mnapinga. Wa in yushrak bihi, akishirikishwa Allah na wengine na wao wakaambiwa na wao wanaweza kupanga hivi vitu, kuisimamia dunia, wanaweza na wao, wanatoa riziki, wanaweza kupanga sheria, hukumu, wanafaa kutegemewa. Wengine wana mizimu yao na wao, usije ukaitaja ukasema haina maana, usije ukafanya hivyo, watakuchukia. Hapo Chukwani hapo kuna kijana mmoja ni khatibu alikuwa hapo Chukwani, akawa anazungumzia ushirikina, lakini ushirikina aliokuwa anauzungumza yeye ni kuwakataza watu waachane na mizimu na uchawi na nini. Wazee walimwita kikao, wakamwambia, kijana, acha hii dawa yako shura, kijana, acha hii dawa yako, usifanye dawa hii, usitaje mambo ya ushirikina. Pale akawasikiliza, sema basi sawa, lakini huku anakataa kimoyomoyo. Alipotoka pale akasema siachi, taendelea. Ijumaa iliyokuja vijana wasema akapiga nyundo akawachana. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mchana akachoka, akasema nenda kupumzika chumbani. Kaingia chumbani na mlango akafunga kwa ndani, akalala. Watu wamemsubiri la asiri, hakutoka. Wamemsubiri magharibi, hakutoka. Isha hakutoka. Sisi tumemuona na wakiangalia mlango umefungwa. Ikabidi watu sasa wavunje mlango. Watu wamevunja mlango, kuingia ndani kijana hayumo. Kaingia ndani, kafunga mlango kwa ndani, hakuna ceiling board iliyotobolewa wala hakuna sehemu imevunjwa ukuta, mlango umefungwa, lakini kijana ndani hayumo. Kamati za ufundi zishafanya kazi yake tayari. Tunaelewana? Kwa sababu anakwenda kuwakatalia watu kwamba wao hawafai kupanga ibada, hawafai kutegemewa, hawafai kuombwa. Simuombe Allah peke yake, waombe na wao mizimu yao na vitu vyao. Hawafai kupanga sheria wala hukumu. Na hii ndio sifa. Wowote utakao wakataa Hatua ya kwanza watakuambia, bwana mkubwa, acha hii dawa. Mwaka wa pili sasa kijana hajaonekana, chukwani hapo. Naona ni mwaka wa pili labda na nusu, kijana hajaonekana. Maustadhi wameisha, waganga wameisha, na mashehe pia wameisha. Na ukenda ukionekana waingia tu pale, ukitoka njiani unafuatwa, bwana mkubwa, umekuja kufanya nini pale? Ah, manake sijui kuna mtoto pale kapotea, nimekuja. Ah, basi ukitoka leo usirudi tena. Otherwise unaweza tukakuchanganya na huyo jamaa. Kwa hiyo watu wanahitaji na wao wasifiwe kwamba wanaweza kupanga ibada, taratibu za ibada, sheria, hukumu na taratibu za maisha. Hapo utakuwa salama. Sawa. Idha du'iya Allahu wahdahu kafartum, nyi mnapinga kwamba Allah sio peke yake anaweza kupanga hivi vitu na fulani anaweza kupanga. Wa in yushrak bihi tu'minu, lakini wakitajwa wengine wakashirikishwa na Allah nyinyi mnakubali. Falhukmu lillahi al-aliyyil kabir, taratibu zote zitatakiwa zipangwe na Allah. Yeye ndiye aliyekuwa mkubwa, yeye ndiye aliyetukuka, yeye ndiye anafaa kupanga hivi vitu, hukumu, sheria, ibada, taratibu za maisha. Hakuna mtu aliyekuwa na akili ya kupanga chochote. Hata kwenda chooni tumefundishwa sisi. Hakuna kitu ambacho sisi tunakijua, hatujui chochote. Hata ukenda kwenye majina ya vitu hatujui chochote. Allah ndiyo ametufundisha. Sawa. Wa'allama Adama al-asma kullaha, Allah kamfundisha mpaka majina ya vitu Adamu alayhi salatu wassalam. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alayhi anasema allama Allahu Adama hatta alfusiya walfisiya. Sawa, kafundishwa vyote hivyo, hatta alfusiya walfisiya, mpaka ufuso na ushuzi. Asema Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala. Sisi hatujui kitu. Hiyo kanzu yako uliovaa huijui wewe, kakufundisha Allah. Tunaelewana? Kwa hiyo tukubaliane na yeye kwamba anafaa, yeye ndo anafaa kupanga kila kitu katika maisha yetu sisi. Sisi hatufai. Soma utakavyosoma, tembea utakavyotembea, miliki utakavyomiliki, hufai kupanga chochote katika vitu hivi. Ni kosa kubwa ukajiona na wewe unafaa, haitakiwi. Sawa. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma ba'atha Muadha, wakati alipompeleka Muadh ila al-Yaman, Yemeni, qala lahu, alimwambia innaka taqdimu ala qaumin min ahli alkitabi. Muadhi, unaenda Yemen, utakutana na watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuwaambia hawa, faliyakun, latakiwa liwe awwal, la mwanzo, ma tad'uhum, utakalowaita wao kwenye jambo hilo, waite kwenye jambo hili, ila an yuwahhidu llaha ta'ala, waje wampwekeshe Allah mtukufu. Ibada wachukue za Allah peke yake, taratibu za ibada wachukue za Allah peke yake, Sheria na hukumu na taratibu za maisha, waachane na yale waliokuwa wameyakuta kwa wazee wao ambayo Allah amekuja kuyakataa. Maana si yote tuliyakuta kwa wazee wetu kwamba hayafai, mengine wamefanya mazuri, tushikamane nayo waendelee kupata malipo. Mengine wameyafanya mabaya, tuwachane nayo, tuwaombee na dua, Allah wasamehe wao pamoja na sisi. Hii ndo taratibu ya maisha. Hakuna mtu ataishi katika mgongo wa ardhi hii mpaka ataondoka halafu awe amefanya mema matupu. Hakuna. Lazima atateleza na atakosea katika maisha yake. Sawa. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ametoa al-Imam al-Bukhari fi Tauhid, rakam ukurasa nambari hiyo hapo, wa lafdhu lahu, na hili tamko la hadithi ni la kwake yeye. Sawa, Haya maneno haya ameandika yeye al-Imam al-Bukhari. Wa Muslim fil Iman, na Imamu Muslim ametoa katika kitabu al-Iman, rakam ukurasa nambari hiyo hapo. Warawahu Muslim, na pia akaitoa Imamu Muslim tena rakam nambari hiyo hapo, an Muadh bin Jabal wa an Tariq bin Ashyami radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume asema, man wahada Allah, atakayempwekesha Allah, ibada akachukua kwake tu, taratibu za ibada akachukua kwake tu, sheria na hukumu akachukua kwa Allah tu, mpaka taratibu za maisha akachukua kwa Allah peke yake, akamtegemea yeye peke yake, akamuomba yeye peke yake. Wakafara, kisha akayakataa, bima, kwa yale mambo ambayo yu'badu min dunihi, yanayoabudiwa kinyume cha Allah. Viko viumbe vinaabudiwa kinyume cha Allah, akawa ana mtu anawakubali hawa ama kwa kupangiwa ibada au taratibu za ibada, sheria na hukumu au taratibu za maisha. Kwa hiyo wote waliopanga ibada, waliopanga taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha, wote akawakataa. Harama au hurima maluhu, yaharamishwa mali yake, haitochukuliwa na Waislamu. Wadamuhu, na damu yake haitamwagwa na Waislamu, kwa maana huyo hatapigwa vita. Aliyekuwa kinyume na hayo atafanywaje? Atapigwa. Madhali wewe unachukua ibada kwa wasiokuwa Allah, sheria zako wachukua kwa wasiokuwa Allah, taratibu zako za ibada wachukua kwa wengine wasiokuwa Allah, utapigwa, damu yako itamwagwa na mali zako zitachukuliwa. Lakini aliyekuwa amewakataa hao, huyo hata ataachwa. Aliyekuwa anaendelea kuwakubali hao, huyu atapigwa. Wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla, hisabu yake mtu huyu itakuwa kwa Allah. Madhal amewakataa hawa, na Allah amesema kwenye aya nyingine, anasema faman yakfuru bitaghut wa yu'minu billah, atakayemkataa taghut. Taghut ni mpanga ibada, mpanga sheria na hukumu, mpanga taratibu za ibada, huyu anaitwa taghut. Yule atakayechukua hivi alivyovipanga taghut, huyu aitwa mshirikina, anamwabudu taghut. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumpinga taghut. Na hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ukawakataa hao, basi damu yako itakuwa haramu, kwa maana hufai kupigwa wewe. Mali yako itakuwa haramu, haifai kuchukuliwa hiyo. Aliyekuwa hajawakataa hawa, huyo atakiwa apigwe, atakiwa mali yake ichukuliwe ikiwa yupo. Wa hisabuhu ala Allah, na yule aliyekuwa amemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, yeye hisabu yake tunamwachia Allah. Maana wengine wanasema lakini muongo. Haya tena ayajua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyo ni muongo au ni mkweli.
Wani bin Umar radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alaihi wasallam kala, amesema buniya alislam, Uislamu umejengwa ala khamsi, kwenye mambo matano. Uislamu umejengwa kwenye mambo matano. Ala, umejengwa juu ya an yuwahida Allah, kumpwekesha Allah peke yake. Unamwahidi Allah wapi? Pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hapa umempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Uislamu umejengwa juu yake. Ukilitamka hili ukalisimamia kwa vitendo vyako na maneno yako, unaambiwa wewe umeanza kuwa Muislamu, kwa sababu umesimama kwenye vitu ambavyo Uislamu umejengwa juu yake. Lakini pia kwa kuwa hivi vimejengwa juu yake Uislamu, lazima unaposema, unapofanya uwe makini, iwe unafanya kitu kilichokuwa madhubuti, kwa sababu utakapokuwa unasema lakini katika hali ya kulegalega, ina maana na Uislamu wako utakuwa legelege. Sawa? Lianna kulla ma buniya alayhi yajibu an yakuna asluhu sahiha, kila ambacho kinajengewa juu yake kitu chengine, basi ile asili yake lazima iwe sahihi. Ikiwa asili ni sahihi, basi na hicho kilichojengwa juu kitakuwa sahihi. Kama asili yake ni mbovu, sio sahihi, na kilichojengwa juu yake kitakuwa kibovu. Kwa hiyo ithibiti kweli, na ndiyo maana yake pale unaposema ashhadu alla, unakataa wewe, unakataa nini? Ilaha. Unakataa wapangaji wa ibada, wapangaji wa taratibu za ibada, wapangaji wa sheria na hukumu, ilaha. Sawa, wapangaji wa taratibu za maisha. Ndio maana akasema al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alayhi kwamba manibtadaa, yule atakayeanzisha ibada, akazua ibada au taratibu ya ibada, au akazua sheria na hukumu, au akazua taratibu ya maisha, amezua, fakad daa al-uluhiyya, amedai kwamba yeye ni ilahun, yeye ni Mungu. Ni kosa kubwa. Sasa ukidai kwamba wewe ni Mungu ni kosa kubwa. Kwa hiyo ukubali kwamba unampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakumpwekesha Allah, hapo sasa ndiyo uje usimamishe na mambo mengine, wa iqami sala wa itai zaka wa saumu Ramadhan wa hajj albayt man istata'a ilayhi sabila. Ukiyashika haya mambo yote, basi utakuwa umeushika Uislamu, na Uislamu wako utakuwa madhubuti, utakuwa sawasawa, madhali huu msingi uko sawa, na Uislamu wako utakuwa mbovu madhali msingi ni mbovu. Kwa hiyo usikubali kukufuru kwa kuchukua ibada nyingine zisizokuwa za Allah, wala sheria wala taratibu za maisha. Usikubali kukufuru wala kuchukua taratibu za ibada nyingine. Usikubali kukufuru, huko ni kukufuru, unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unachotakiwa kukufuru wewe ni kuwakufuru wale wengine wanaojifanya wanaweza kupanga hivi vitu, hao ndio uwapinge. Ndio akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wahada Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah harrama maluhu au hurrima maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna al-As bin Wa'il, hakika ya As bin Wa'il nadhara fil jahiliya, aliyekanadhiri kabla ya Uislamu. Katika jahiliya, jahiliya ni zile zama ambazo kabla ya Uislamu, hizo ndio zinaitwa zama jahiliya, sawa eh? Na masala yalifanyika mengi, masalatul jahiliya. Wametunga vitabu hawa wakina Uthaymeen, wakina Al-Fauzan, wametunga vitabu vingi kuzungumzia masaili jahiliya, watu waliishi vipi kabla ya Uislamu. Unatakiwa kuyajua hayo masaili jahiliya ili uweze kuepukana nayo. Huenda wajitangaza mtu wa sunna, lakini baadhi ya masaili jahiliya unayo. Ni kosa mtu kuendelea kuwa nayo masaili jahiliya.
Yale yote ambayo yalitakiwa kukataliwa, kama yale mengine ambayo yalikuwa si mabaya. Kwa mfano kama hii nadhiri kaiweka katika zama za ujahilia, lakini nadhiri si kitu kibaya. Tunaelewana? Cha msingi tu kinachotakiwa kujulikana, umeiweka nadhiri hiyo kwa nani basi. So umeweka nadhiri kwa mashetani, umeweka nadhiri kwenye mizimu, umeweka nadhiri kwa masharifu. Hapana, nadhiri anawekewa nani? Allah peke yake. Tena iwe nadhiri ambayo ina heshima ndani yake, sio nadhiri iliyokuwa ya nidhamu chafu. Unaweka nadhiri, unamwambia Allah kwamba akikupa mtoto we utampa chupa ya mafuta, utapeleka chupa ya mafuta msikitini. Hii si nadhiri ya sawa sawa. Mtoto hana thamani ya chupa ya mafuta bwana. Basi hata ungesema mbuzi, utapeleka, utachinja mbuzi, utawapa watu sadaka wale, ndio chupa ya mafuta. Kwa hiyo aliweka nadhiri tokea zama hizo za ujahilia kabla ya Uislamu. Ameweka nadhiri an yanhara mi'ata budna, achinje ngamia 100. Wa anna Hisham bin al-As nahara hissatihi 50 budna, na huyu Hisham bin al-As alichinja sehemu yake yeye budna 50, ngamia 50. Wa anna Umar sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Sawa eh? Omari alimuuliza Mtume. Wa anna Amra, huyu si Umar na Amra eh? Wa anna Amra, hakika ya huyo Amru, sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalika, alimuuliza Mtume kuhusiana na jambo hilo la nadhiri, akamwambia ama abuka falau kana akarra bitauhid, ama baba yako ingelikuwa alikubaliana na Uislamu, fasumta, ungemfungia hizo nadhiri zake, watasaddaqta, sawa na ungemtolea sadaka anhu, kutokana na yeye, nafa'ahu dhalika, zingemsaidia. Sawa eh? Lakini kwa kuwa hakukiri tauhidi, huyu yeye nadhiri zake hazitakiwi kufanywa nini? Kutekelezwa. Wewe tekeleza nadhiri zako ambazo umeziweka mwenyewe basi. Sawa. Kwa hiyo ikiwa mtu alikuwa si Muislamu akaweka nadhiri, baada ya kuweka nadhiri halafu we baba mtoto mtu ukaja ukasilimu ukaufata Uislamu, lakini baba yako hakufata Uislamu, hutaki kumtekelezea zile nadhiri zake kwa sababu yeye si Muislamu, na Muislamu hawezi kufanya ibada akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Rawahu al-Imamu Ahmad, ameitoa Imamu Ahmad, wa sahahu al-Albani fi silsilatin sahiha, na akaisaisha Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala alayhi katika silsilatun sahiha, katika utaratibu wa hadithi zilizokuwa sahihi akaiweka. Rakam, nambari ya hadithi ni hiyo hapo. Qultu, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab asema basi nasema bal huwa hasanun, anasema ni hasani. Sawa. Al-Imam Albani ameisema kwamba hadithi ni sahihi, lakini Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema ni hasan. Kuna tofauti ya hadithi sahihi na hadithi hasan. Si kwamba hadithi sahihi tu ndio inayotakiwa kufanyiwa kazi. Hadithi inaweza ikafanywa kazi hadithi yoyote ile kwenye daraja yoyote ile, ikiwa ni hasan, ikiwa ni gharib, sawa, ikiwa ni nyingine ni ipi? Sahihi ndio hiyo hiyo, haina pingamizi. Sahihun, kuna hasanun na kuna hadithi gharib. Tunafahamiana? Daraja za hadithi ziko tofauti tofauti. Sasa hizi daraja, kila hadithi, kila daraja ya hadithi ina masharti yake. Hadithi sahihi ina masharti 1 2 3 4 5. Hadithun hasani ina masharti 1 2 3 4 5. Kila hadithi na daraja yake. Sasa si kwa sababu imekuwa ni hadithun hasanu ndio haifai kufanyiwa kazi. Inafanyiwa kazi. Tunaelewana eh?
Itategemea sasa hiyo kasoro iliyokuwemo kwenye hadithi itafuatiliwa kujulikanwa sasa inafanyiwa kazi kwa utaratibu upi, kwenye masala gani. Sio kupinga tu kwamba hadithi ni hasan, haifai. Sawa. Qultu fi hadha al-adilla, nasema katika dalili hizi, raddin au raddun, kuna raddi ala aljuhali, kwa wale waliokuwa wajinga, alladhina ambao yunkiruna tauhidi, wanapinga tauhidi, wale ambao wao wanaona ni sawa tu, akitokea mwingine akatupangia ibada, akatupangia taratibu za ibada, sheria, hukumu, akatupangia taratibu za maisha, ikawa tunamuomba labda tunamtegemea, ni sawa tu. Hawa ndio shekhe anawaita nani? Juhal. Sawa, wanaopinga tauhidi kwamba sio Allah tu ndo wanaweza kutupangia vitu hivi, na wengine kama fulani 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 wanaweza kupanga hivi vitu, wamesoma hawa. Hawa Sheikh Muhammad Abdul Wahabi anawaambia kwamba wao yunkiruna tauhidi, wanaipinga tauhidi, kwa maana wanakwenda katika taratibu za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wanawapwekesha na wengine kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumemaliza kipengele hicho adillatu tauhid, dalili ambazo zinaonyesha kwamba Allah peke yake ndiye ambaye anafaa kupanga hivyo vitu. Sasa hizi tauhidi maulamaa wamezigawa, na wamezigawa kutokana na kuzisoma kwenye dalili tofauti tofauti. Hapa wameweka aksami tauhidi arba, vigawanyo vya tauhidi ni vinne. Anasema i'lam akhi almuslim, tambua ndugu yangu Muislamu, thabatani Allah, anithibitishe mimi Allah, wa iyyaka, na wewe, ala alhaqi, katika haki, anna tauhidi, hakika ya tauhidi, yankasimu ila arbaati aqsami, inagawika tauhidi kwenye vigawanyo vitano, vigawanyo vinne. Wahiya, navyo tauhidi rububia, ni hiyo tauhidi rububia. Mbili, tauhidi al-uluhiyya, tauhidi al-uluhiyya. Tatu, tauhidi al-asma'i wa sifati, tauhidi ya majina ya Allah na sifa zake. Na nne, tauhidi al-mutabaa, tauhidi ya kufuata. Katika maisha yako unamfuata nani kwenye ibada zako, taratibu zako za ibada, sheria zako na hukumu, na taratibu zako za maisha, unamfuata nani? Nani unamfuata? Unakula kama nani? Unavaa kama nani? Unalala kama nani? Nani unamfuata? Ndio tauhidi al-mutabaa. Soma baadhi ya vitabu vingine ziko tatu tu, tauhidi rububia, tauhidi al-uluhiyya, tauhidi al-asma'i wa sifati. Hii al-mutabaa, baadhi ya vitabu vingine hamna. Wa hadhihi aksami al-arba'a, na vigawanyo hivi vinne vyote, kulliha vyote, maujuda, vinapatikana fi suratul Fatiha, katika suratul Fatiha. Fa qawluhu subhanahu wa ta'ala, kauli ya Allah aliposema bismillahir rahmanir rahim, fiha tauhidil uluhiyya wa tauhidil asma'i wa sifati. Ndani yake kuna tauhidil uluhiyya na ndani yake kuna tauhidi al asma'i wa sifati. Arrahmanir Rahim, haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo yamebeba na sifa ndani yake, kurehemu, kurehemu sana na kurehemu kidogo, ni majina ambayo yamebeba sifa ndani yake. Lakini aliposema bismillahi, kwa jina la Allah, hiyo ni tauhidi al-uluhiyya, sawa eh? Anasema wa hadhihi al-aqsam al-arba'a kulliha mawjudatin fi suratul Fatiha. Aliposema kauluhu ta'ala, aliposema kauli yake Allah aliposema bismillahir rahmanir rahim, fiha tauhidil uluhiyya wa tauhidil asma wa sifati.
Bismillahi, hiyo ni tauhidi al-uluhiyya, kwamba mimi kila ninachokifanya nakifanya kwa jina la nani? Jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na sitomfuata yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema jina hili bismillahi, maana yake tayari umeshakitakasa kila unachotaka kukifanya. Tunaelewana? Ukisema jina hili bismillahi, ushakitakasa kila unachokusudia kukifanya. Kama unataka kuswali ukasema bismillahi, ushaitakasa swala yako. Sawa? Na hapo ndipo upatikana nia ndani yake. Ukisema bismillahi, hiyo ni jaru wal majruri, lazima ipatikane sehemu ya kukaa. Wapi inakwenda kukaa? Inakwenda kukaa kwenye kitendo. Wenyewe wanasheria wanasema jaru wal majruri hapa lazima iondoke, fahuwa makhdhufu, yaondoshwa. Kwa hiyo inakuwa kitendo kimeondoshwa, takdiruhu, kinakadiriwa kitendo kile unachotaka kukifanya. Kama unakula ukisema bismillahi, husemi tena nakula, kwa sababu kitendo lazima kifanye nini? Kiondoke. Tunaelewana? Ukiwa watoka ndani ya nyumba yako ukisema bismillahi, huna haja tena ya kusema bismillahi akhruju. Hii akhruju ndiyo taaliki jari wal majruri, yajibu an yakuna makhdhufa, lazima iondoshwe. Hivyo hivyo kwenye amali nyingine zozote utakazokwenda kuzifanya, lazima kitendo chenyewe kiondoke. Ukisimama hapa ukisema bismillahi, maana yake ni kwamba tayari kushatiania kwa jina la Allah. Unafanya nini kwa jina la Allah? Na swali. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kusema bismillahi uswali fardha, hakuna haja. Tunaelewana? Kushampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Allah, hili jambo amenipa Allah, taratibu zake kanipa Allah. Tunafahamiana? Ndio maana yake usije kwenda kusema bismillahi kwenye ibada ambazo hajakupa Allah. Hapo bismillahi hatafanya kazi. Tunafahamiana? Kama tulivyoona kule, unakwenda kumchukua ng'ombe labda wamchinja mzimuni, halafu wasema bismillahi. Hapa haifanyi kazi tena bismillah, kwa sababu kitendo anachotaka kukifanya sio cha Allah, ni cha shaitani. Tunafahamiana? Kwa hiyo tauhidi al-uluhiyya inapatikana hapo bismillah. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, fihi tauhidi al-uluhiyya wa tauhidi ar-rububiyya. Kasema alhamdulillahi. Sawa, twatafsiri sifa zote za Allah. Alhamdulillahi, sifa zote za Allah au haki zote ni za Allah. Haki ya kupanga ibada, haki ya kupanga taratibu za ibada, haki ya kupanga sheria na hukumu, haki ya kupanga taratibu za maisha, haki ya kuogopwa, haki ya kupendwa, haki ya kutegemewa, haki ya kuombwa ni Allah peke yake. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo hapo umeitaja tauhidi al-uluhiyya, umempokesha Allah katika utaratibu huo wa upangaji wa ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu. Nafahamiana? Uliposema rabbil alamina, umetaja tauhidi rububiyya. Ar-rububiyya ni jina ambalo limetoka kwenye neno rabbu. Sawa? Kwa hiyo umempwekesha kwenye nini? Kwenye ubwana. Rabbu manake ni bwana, msimamizi. Rabbu ni jambo ambalo ni tauhidi ambayo ni jina ambalo linakwenda kubeba dhamana ya uumbaji, usimamiaji, ugawaji wa riziki, sijui kadari hizo zote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kulaza, kuamsha, kila kitu ambacho kinaenda katika maisha yako, hicho yeye ndiye Bwana anasimamia. Kama ambavyo wewe unaitwa Rabbul Bait. Wewe unaitwa Rabbul Bait. Kwani unaitwa Rabbul Bait? Kwa sababu ndo msimamizi wa nyumba hiyo. Wewe ndo unatafuta riziki, nguo unawapa wewe, chakula unawapa wewe, sijui nini unawapa wewe, kila kitu unawapa wewe. Ndio maana unaitwa Rabbul Bait.
Sasa yeye Allah Rabbul Alamina, wewe ni Rabbul Baiti tu, Allah yeye ni Rabbul Alamina, kila kitu chatoka kwake. Kula yaumin huwa fi sha'n, yeye kila siku anatushughulikia sisi. La taakhudhuhu sinatun wala naum, huyo ni Rabbul Alamina. Tunafahamiana? Kwa hiyo unatakiwa uwe na itikadi Muislamu kwamba muumbaji, mtoaji wa riziki, sijui mambo haya yanayotutokea sisi, leo umepata ajali, leo imekuwa, ni Allah peke yake ndio anafanyaje? Analeta. Ukifanya hivi ndiyo umemfanya Allah yeye ni peke yake katika usimamizi wa mambo haya. Tunafahamiana eh? Haya ni maelezo tu yametolewa, ila haya mambo yamo kwenye sheria yenyewe, yamo kwenye Qur'ani, tunafahamiana, yamo kwenye hadithi, tunafahamiana. Sasa sisi tumezoea kuona kwamba aseme Mtume hii tauhidi rububia ni kadha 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 kadha. Tunafahamiana? Ndivyo tulivyozoea sisi. Asema yeye utitu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimepewa bijawami'il kalima, maneno yenye kukusanya kusanya vitu vingi. Kwa hiyo akisema neno moja yeye, wewe utakwenda kuandika volumes za vitabu kwa kusherehesha neno moja hilo. Si kujishereheshea unavyotaka wewe, ni kusherehesha kwa mujibu wa sheria na neno lenyewe lilivyozungumzwa. Tunaelewana? Wa tauhidi al-asma wa sifati, na tauhidi ya majina na sifa za Allah. Wa kauluhu, na kauli yake kusema Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin, fihima, ndani ya aya mbili hizo tauhidin al-asma wa sifat, kuna tauhidi ya majina na sifa, wa tauhidi rububia, na kuna tauhidi rububia. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin, tauhidi rububia. Wa kauluhu, na kauli yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kauli yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fiha tauhidi al-uluhiyya. Hapo kuna tauhidi al-uluhiyya. Uluhiyya maana yake inashughulikia na utaratibu wa ibada tu, pangaji wa ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu, taratibu za maisha. Hii ndiyo uluhiyya inapofanya kazi hapo. Maeneo haya ndio inafanya kazi tauhidi al-uluhiyya. Ukikubaliana na taratibu hizi, maana yake wewe umempwekesha Allah kwenye jambo hili. Ukiwa una ibada nyingine za wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake hujampwekesha Allah kwenye jambo hili. Tunafahamiana? Wa qawluhu ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin, fihima tauhidil uluhiyya wa tauhidil mutabaa. Hapa kuna tauhidil uluhiyya na tauhidil mutabaa. Ihdina sirata almustaqim, yeye ndiye muongoaji Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Tunamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuombwa ni tauhidil uluhiyya. Ukimuomba Allah tu unaambiwa umempwekesha kwenye tauhidil uluhiyya. Ukiwaomba wengine unaambiwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo inapatikana shirki hasa kwenye uluhiyya, kwa sababu ndipo panaposhughulikia ibada, taratibu za ibada, sheria na hukumu pamoja na taratibu za maisha, hapa kwenye uluhiyya. Ndio maana tunamuomba yeye ihdina siratal mustaqim, yeye tu ndo anafaa kuombwa. Sawa eh? Tauhidi fiha fihima tauhidi al-uluhiyya wa tauhidi al-mutabaa, na ndani yake kuna tauhidi ya kufuata. Raji'i sharh al-aqida at-Tahawi, ukitaka kufanya marejeo nenda katika sharh ya aqida at-Tahawi ukurasa nambari 89, wa Jami'i al-Farid, na kitabu hicho Jami' al-Farid ukurasa nambari 280.
Na sita. Sawa. Na kwa faida tu tutaona mbele hapa ni kwamba huu ugawaji wa hizi tauhidi, ugawaji wa tauhidi, wengine hutuambia kwamba ni bid'a. Sawa? Mmezigawa hizi ni nini? Ni bid'a. Hizi zenyewe zimejigawa, na aliyezigawa ni Allah mwenyewe. Tunafahamiana? Kwa kule tu kujiita hapa ajiita Rabbu, hapa ajiita Maliki, hapa ajiita Ilahun. Tunafahamiana? Hii ndiyo maana yake. Yeye mwenyewe ndo kazigawa. Kul a'udhu bi rabbi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Kwa nini asiseme tu kul a'udhu bi rabbi nasi min sharri alwaswasi alkhannas? Anasema kul a'udhu bi rabbi nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Ni yeye ndiyo anazigawa. Sawa? Yeye ndiye msimamizi wa watu wote, anawapa riziki yeye, anawaumba yeye, mambo yao anayasimamia yeye. Ilahi nasi, ikiwa yote ni moja, hii ilahi inakuja kufanya nini tena? Yeye ndiye anayefaa kuabudiwa, mpangaji wa ibada, sheria pamoja na taratibu za maisha. Tunaelewana? Kwa hiyo kile kitendo cha Allah hapa kajitaja hivi, pale kajitaja hivi, ndiyo maana yake ilivyogawika yenyewe. Sasa ukiona huioni, ukaongeze miwani. Sawa? Ukaongeze miwani, huenda miwani yako haioni vizuri. Kwa sababu kama ni msomi wa Qur'an, haya maneno unafanya nini? Unayaona. Sawa? Wala neno rububia si neno jipya kwenye lugha ya Kiarabu, ni neno lipo la asili. Uluhia si neno jipya kwenye Kiarabu, ni neno lipo la asili. Tunafahamiana? Sio kwamba labda limezuliwa hivi karibuni. Neno uluhia lilikuwa halipo, lipo toka zamani. Huo ni unyumburuaji tu wa maneno kutoka hapa kupeleka hapa. Imetolewa kwenye fi'lu, ikapelekwa kwenye ismu, ikapelekwa kwenye masdari, ikapelekwa kwenye ismu fa'il, hivyo tu. Tunafahamiana?